Leo ajenda yangu kuu iliyonileta hapa ni kuangalia hali ya siasa ilivyo Ilemba, ili tujue tunavyokuja tuje na nyundo gani kubwa, ya kati au ndogo. Ajenda yangu ya pili ni kongamano la wanawake. Nyinyi hamjui, CCM huwa wakiona makongamano yetu ya wanawake Rukwa huwa wanachanganyikiwa, kwa sababu ili ushinde lazima uwe na wanawake wengi. Hapa diwani akiwa anagombea hapa, kungekuwa mgombea diwani hapa ningemwambia una kazi ya ziada kuwekeza kwa wanawake. Vijana ni wajanja wajanja, atakula buku, akutana buku mbili anateleza. Mama akishika kula yako kwamba hii ni kula ya Pita, ni ya Pita. Leo anayetaka udiwani Ilemba lazima awekeze kwenye baraza la wanawake na wazee. Haya mambo sio ya kusoma kwenye ramani. Wanawake tumeamua kutengeneza jeshi imara. Kwa hiyo hapa mnavyotuona hapa tuna ajenda ya kongamano la wanawake. Tuna kongamano ambalo litafanyika tarehe 20 mwezi wa 9 wilaya ya Nkasi, kata ya Kilando. Nani anakujua Kilando hapa? Asante sana. Sasa tunafanya kwenye mkoa wetu huu, au kwenda Moshi, au kwenda Dodoma, au kwenda Dar, au jaenda Musoma, na kwenye mkoa huu. Kwenye kongamano huwa tunakuwa na muda maalum wa kuzungumza mambo ya wanawake kuhusu familia, mambo ya wanawake kujitambua, mambo ya wanawake kukilinda chama chetu. Ndio maana tunasema wanawake ni jeshi. Sasa tuna kongamano tarehe 20 mwezi wa 9. Nyinyi wa baba mliopo hapa, una dada, una shangazi, una watoto, una mke, una jirani. Tunataka tuwaone wanawake wa Ilemba Kilando tarehe 20. Leo ni tarehe ngapi? Tuna mwezi mzima mbele.